Jina lako linaponya, Mwokozi we linaponya. Jina lako linaponya, Mwokozi we linaponya. Chi, haleluya. Haleluya Baba. Wacheni tangaze neno, zama za kale shaumizwa sana, wacheni mimi enjoy, huko nyuma nishaumizwa. Maisha mazuri ndugu, nimfate dadi niwe nayo amani. Nimfate dadi niwe nayo amani. Hey, enjoy maisha ya Kristo. Kamata, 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 che, jina la Yesu, kamata, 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 jina la Yesu, kamata, che, kamata, kamata, kamata. Oh, na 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 na. Ye Bwana mabwana. Bwana mabwana. Nikiokoka sitaki nigasiwe. Niache shetani, asanteni. Mimi dadi nampenda sana. Anayenipaga amani sana. Mimi Yesu nampenda sana, anayenipaga amani sana. Ye Bwana anaponya, anawaka, jina linaponya. Hey, tunaishi. Hey, huyu ndiye Bwana, huyu ndiye Bwana, huyu ndiye Bwana, huyu ndiye Bwana.
Yes, ebana, inakuwaje? Mambo vipi? Hii hapa ni YouTube ya EastAfricaRadio. Mimi naitwa Shineda himself. Leo tupo na Abiudi, mshikaji ambaye ana trend kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii akiwa anaimba nyimbo fulani hivi za Marioo, ila amezigeuza anaimba kwa mfumo wa ngoma za Injili, kanisani na nini na vitu kama hivyo. So yuko hapa kwa ajili ya kupiga naye story kwa dakika kama 6 mpaka 5 kuhusiana na hiyo issue na yeye na mambo yake mengine. Abiudi, inakuwaje?
Aisee, kwa poa, vipi wewe?
Makaa.
Niko sawa.
Kwa mtu labda ambaye anakusikiliza sasa hivi anakuona, hajawahi kuona na clip yako mitandao ya kijamii ya kufahamu, wewe labda ni nani, Abiudi ni nani na anafanya mishi gani na vitu kama hivyo pia.
Kwa sasa hivi napenda niseme Abiudi ni mtu wa kamari. Mcheza kamari kwa sasa hivi. Na tukanicheze kamari ambayo ni ya tofauti kwa sababu jua kile nilicho nacho. Kwa lazima nikubali kucheza, lakini nisikubali kuliwa pia. Yes.
Sema kamari unamaanisha nini sasa? Kamari ni mchezo labda haramu au batili. Unaposema ni mcheza kamari maana yake nini sasa?
Naposema kamari nazungumzia ni kitu kama, yani ni kamari lakini ambayo ina kitu inaleta faida, kwa sababu sio kila mchezo unaitwa haramu. Kwa sababu ndo maana kuna karata, ndo maana kuna mtu anaweza kucheza karata, hiyo pia ni kamari. Lakini pia kuna mtu mwingine pia anaweza kujitoa, kufanya kitu kwa kujitoa, hiyo tena ni kamari. Yes, kwa hiyo ipo kwa namna nyingi, ila kwa sasa hivi napenda niite hivyo kulingana na vile ambavyo nimeona sasa natakiwa kwenda, kwamba najua sasa hivi natakiwa niende wapi.
Mimi nimeona clip zako kwenye mitandao ya kijamii ukiwa naimba nyimbo ya Bia Tamu ya Marioo pamoja na Mama Amina Marioo, ila wewe umezigeuza kama unavyoimba. Hem, kwanza tupe kama dakika moja hivi ukiwa unaziimba zile, ili mtu ajue ninachomaanisha hapa ni nini.
Okay. Jina lako Linaponya, Mwokozi we linaponya, jina lako linaponya, Mwokozi we linaponya. Chi, haleluya. Haleluya Baba. Wache nitangaze neno, zama za kale shaumizwa sana, wacheni mimi enjoy, huko nyuma nishaumizwa. Maisha mazuri ndugu, nimfate dadi niwe nayo amani. Nimfate dadi niwe nayo amani. Hey, enjoy maisha ya Kristo, kamata kamata kamata, che jina la Yesu kamata. All right.
Kwa nini umeamua kupita na nyimbo za Marioo kwenye mfumo wa nyimbo za gospel kama hivyo?
Unaangalia watu wengi wanapenda nini. Kwa unaweza ukawahubiria, kwa sababu nyimbo ni zile zile, ila kinachotoka tofautiana ni nguvu, kwamba ile nyimbo na kuna nyimbo nyingine inakuwa inaimbwa na inakuwa ina nguvu zaidi. Kwa ndo vitu vinavyoangaliwa asilimia kubwa zaidi. Yes.
Kwa hiyo unaona nyimbo za Marioo kuzihamishia kwenye gospel ndo zina nguvu zaidi.
Zina nguvu kwa upande mwingine, lakini inabidi pia uangalie na mazingira watu wanaenda vipi, kwa sababu huwezi ukaimba taarabu wakati watu wanawaza kuimba, wanawaza kuimba. Huwezi ukachanganya labda hapa kuna msanii huyu wa nje, afu hapa anapiga msanii wa bongo, ukatamani kuja kuangalia mbongo, hapo penyewe inakuwa ni tofauti. Kwa lazima utashawishika kumwangalia yule mgeni ambaye amekuja, kwa sababu amekuja na material mapya. Kwa na mimi ninachokifanya ni kubadilisha, ni kuangalia ya kuyasoma yale material nasikiliza, alafu ninaweka ubunifu wangu mimi, najua hapa nitaweka maneno haya na haya na haya na haya, na kitu itakuwa iko bomba zaidi. Yes.
Na hizi ngoma za Marioo ambazo umefanya ubunifu wa kuziimba kwenye mfumo wa gospel, unaziimba kanisani?
Ni nyimbo, hiyo ni nyimbo tayari. Kwa hiyo lazima tuimbwe.
Kanisani unaziimba?
Nimeshakwambia ni nyimbo. Yaani tayari ni nyimbo hiyo. Yaani kinachotofautiana ni maneno, kwa sababu yale maneno yanayozungumziwa hapa yapo ni maneno yangu mimi.
Na mwitikio wa watu wanaokuja kanisani uko vipi ukishaimba hizo nyimbo za Marioo kwenye mfumo wa gospel?
Sioni kama mwitikio unakuwa ni mbaya, kwa sababu mwitikio unakuwa ni mzuri, kwa sababu hicho kitu nimekiona hata watu wa nje wanafanya. Anachukua nyimbo ya msanii, anaangalia ule uwezo wa ile nyimbo ilivyo, na anajaribu kuiwekea material yake, anaimba vile anavyojua yeye, na kitu kina shine, kinaleta kazi, inakuwa ni kazi nzuri zaidi. Kwa hiyo sioni kama ni kitu kibaya. Kwa upande wangu naona ni kitu kizuri, kwa sababu sasa hivi watu wengi ni vijana. Kwa hiyo ili wakamate vijana lazima uende vile wanavyotaka, lakini na wewe sasa utumie by force by fire. Yes.
Kuna ufadhili wowote ambao umeshaupata labda wa kanisa, wa mtu kukusaidia kwa namna moja au nyingine baada ya kuleta ubunifu huu wa ngoma za Marioo kuzima kwenye mfumo wa gospel na nini, kuchangiwa pesa labda na nini?
Yeah, sasa hivi namshukuru Mungu anafanya kazi nzuri, kwa sababu kuna watu wanaonisupport, lakini pia mama yangu Prophetess Triza ananisupport kwa kiwango kikubwa sana. Kwa support yake pia kwangu ni kubwa, kwa sababu nafasi nilionayo pale kanisani kwake sio kitu kidogo, kuweza kuhudumu kwenye madhabahu yake na kukukubali kukupokea kama mtoto, hilo ni jambo kubwa sana. Unajua watu wengi tunashindwa kuzungumza ukweli, lakini kusema ukweli lazima useme kwamba hiki kitu hapa bila huyu mtu hauwezi ukafanya kitu kizuri. Kwa hiyo na mimi namshukuru Mungu ni kwa sababu nimeenda niko sehemu sahihi, na ndio maana ninafanya vitu ambavyo ni sahihi zaidi. Kwa sababu kama mama yangu anaona kile ninachokifanya na ananiambia mtoto wangu endelea kufanya zaidi ya hapo. Kwa hiyo na maana kuna matunda tayari ambayo anaviona vitu yeye mwenyewe.